Yaani afadhali wewe tumekutana njiani. Yaani umeona huyu? Huyu ndio atapeleka taarifa kwa mjomba wake. Yaani tena hapa hamna haja ya kukutana na mjomba wako. Si umenielewa? Sasa basi, bila kupoteza muda. Yaani nakuomba ukienda huko nyumbani kwenu, ukimkuta mjomba wako, umwambie hivi. Asu ukasema hivi. Siku ile nimekutana naye, si umepishana lugha kidogo pale, kaenda kumwambia dada yangu. Sasa hichi ninachokuambia hapa, nataka ukamfikishie mjomba wako afu atoke tena akamuulize dada yangu. Sawa? Sijui umenielewa? Alafu umeona hii familia hii? Hii familia imekaa kichawi chawi chawi chawi. Yaani wewe usipojiangalia mjomba wako atakuingiza katika uchawi. Sawa? Wasichana wenzao kama sisi hapa kijijini tutakutenga, maana tunaogopa tuache kama nyinyi mnakoga hamtaki maendeleo ya wenzenu. Kazi yenu nyinyi kuloga, wenzenu warudi nyuma. Wenzenu wakilima mashamba yenu nyinyi mtamisukule yenu, wenzenu wale, si ndivyo? Hebu jaribu kuepukana na huyo mjomba wako. Yaani wewe ni msichana mzuri, lakini mambo unayoyafanya hayaendani kabisa na huyo mjomba wako. Yaani hata akitokea mtu hapa kijijini anatafuta mchumba, mimi hata sikuunganishi kwa kweli. Hebu hata nimpe kwa rafiki yangu hapo, sio kwa huyu. Sio, umesikia hizo taarifa ukamfikishie mjomba wako. Mwambie Asu kasema hivi, simuogopi. Yaani kwa lolote, aje kichwa chini miguu juu, aje kichwa miguu juu kichwa chini, simuogopi kwa lolote, aje juu ya ungo mimi simuogopi. Sawa? Si umenielewa hapo?
Asu, hujakosea kunipa taarifa mimi nimpeleke mjomba wangu. Nitamfikishia kwa sababu yule ni mjomba wangu. Lakini ulichokosea wewe ni kunitukana mimi. Unaniita mimi mchawi? Ila hamna shida, mimi nimekusamehe. Lakini leo umekutana na mimi mjinga, we mjanja. Ila ipo siku utakutana na wajanja, wewe ndio utakuwa mjinga wao.
Yaani sijui nani aje kunifanya mimi mjinga asu mimi katika kijiji hiki. Eti nani kwa mfano?
Asu. Sawa, uko sahihi sana kufikisha ujumbe kwake. Hebu achana nayo hayo. Huyo hana makosa, hana hatia. Sawa, umempa taarifa, atamfikishia mjomba wake. Sawa, ni sahihi ulichokifanya, lakini ulichokosea ni kumtukana huyu. Jaribu basi kunielewa rafiki yangu. Kama tunaenda twende, achana nayo hayo. Taarifa zimeshafika, basi atamwambia. Achana nayo.
Yaani usipojiangalia watakuingiza kwenye chama la uchawi na mjomba wake.
Asu Kashinde, naomba umwache Asu kama alivyo. Sawa? Ninafahamu Asu, mimi namjua vizuri, ndivyo alivyo. Anatumia tu hasira na panic, lakini bado hajajua kwa sababu ni mjomba wako wewe Kashinde, ndio tatizo. Hata mimi pia ananiumiza, lakini nafahamu. Kwa naomba uachane naye tu, naomba umsamehe. Sawa? Hebu basi jaribu kukaa chini na mjomba wako, ongea naye, pengine atakuelewa. Sawa?
Sawa.
Basi ngoja mimi niende.
Mbona unashia kiuno?
Mjomba, hivi ni nani katika kijiji hichi? Kiasi kwamba watu wote kijiji kizima wakuogope wewe tu. Wewe ni Mungu? Mjomba, hivi kwa nini unafanya mambo hayo katika kijiji hichi? Unanidhalilisha hadi mimi. Kiasi kwamba hadi watu wananifikiria vibaya hadi mimi. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini mjomba? Hivyo kwa nini kila siku wewe ndo kudhulumu viwanja vya watu? Wewe ndo kudhulumu mashamba ya watu? Yaani kila kitu ni wewe tu, watu wanakuogopa ni kama vile wewe sijui mtu gani katika kijiji hichi. Hivyo kwa nini unanifanyia hivyo wewe mjomba? Mjomba, labda nikwambie kitu. Chochote ambacho binadamu anaweza kahisi na kufikiria, basi anaweza kukamilisha pia. Dhambi unazofanya katika kijiji hichi, amini usiamini mjomba, zinaishi katika ndani ya moyo wako.
Wewe unaniongea nao? Sina kuuliza. Yaani wewe unaniongea mimi na hao? Eh? Sasa nishaona sasa wewe ushakuwa mtu mkubwa kabisa.
Unadharau mimi mjomba wako. Lakini kumbuka mimi ni mama yako. Mjomba ni mama bwana.
Mtaka yote kwa pupa, basi ukosa yote kwa pupa. Litakukuta jambo mjomba.
Lazima nifanye kitu ili mradi ukae sawa wewe. Bavu.
Mwanaikaya shoga yangu, mbona umepooza hivyo? Una nini?
Acha tu shoga yangu. Na mengi sana kichwani mwangu.
Nini tena?
Mdogo wangu Asu anaumiza kichwa changu sana. Asu amekuwa jeuri. Asu ni kiburi. Sijui nikuelezee kiasi, yani sijui nikuelezee vipi unielewe. Mdogo wangu amekuwa kiburi. Kijiji kizima mdomoni kwa watu. Hakuna somsema vibaya mdogo wangu. Ananifanya hata mimi hata utu wangu hauonekani kwa sababu ya tabia zake chafu. Unavyoniona hapa, kichwa kinaniuma. Nawaza na kuwazia nafanya nini. Sielewi naanzia wapi naishia wapi. Acha tu shoga yangu.
Mwanaikaya, Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Hasu kwako bado ni mtoto mdogo sana, hawezi kukusumbua hata kidogo. Unaweza ukamwadhibu hata kwa kutumia fimbo.
Asu akupigwa na kiboko? Nimpige au tupigane? Mama, humu ndani tu nikianza kusema naye ni kama anasema na shoga yake au mdogo wake. Sio dadake tena. Mimi ndo mkubwa wake, lakini amenifanya kama jalala, takataka natupa kwangu zote. Asu sio, yani sio mtu wa kusikiliza, haelewi. Hivyo ninavyokuambia kijiji kizima wananiambia kila mtu karibu tunakutenga kwa sababu ya mdogo wako. Nachoka, kichwa kinaniuma. Nawaza na kuwazua mpaka namkumbuka mama. Ni heri hata mamangu angekuwepo, maskini ya Mungu. Huenda labda yeye angemsikiliza.
Huyu angepata nafasi ya kuishi na mimi ningemnyoosha, lakini shogangu tuache hayo. Mimi sijajia hilo. Mimi na matatizo yangu mengine tofauti na kuja hapa na kutana na wewe na majanga yako.
Yapi tena hayo?
Ya Mungu mengi. Kama unavyojua shoga yangu, ile shamba letu la kule bondeni, Marehemu baba alikata upande nusu kwa nusu. Lakini cha kushangaza mzee Kitego analing'ang'ania. Na cha ajabu zaidi, mdogo wangu kamkuta anasuta kwenye shamba lile.
He.
We Asu, unatupita na maana utuoni wakubwa zako au kitu gani?
Ukubwa wako peleka kule kwa yule mdogo wako. Afuate yule mdogo wako anaweza akawa mkubwa mwenzio. Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke. Unachokifanya wewe mimi naweza nikakifanya, na ninachokifanya mimi wewe unaweza kukifanya. Kwa hiyo usiingilie maamuzi yangu.
Shoga kazi unayo.
Umemwona sasa eh? Huyo ndo Asu. Nikikwambia kichwa kinaniuma namaanisha.
Yaani mtoto kama huyu kama unanigaia mimi wiki moja, naweza hata nikamuua. Ngoja kamtibu hata fika.
Kwanza afadhali tumeonana. Sasa basi, chagua haya mawili. Aidha nikuue ama uniachie lile shamba. Manake baba yako aliniambia kabisa kwamba mimi shamba lile ni la kwangu. Nawe pia unajua kabisa. Lakini nakushangaa wewe unakuwa uko juu sana kama ndo kasi na kwaje? Eh?
Hapana mzee wangu. Marehemu baba aliweka mpaka huku na huku, ikimaanisha huku ni kwako na huku ni kwetu. Hata hivyo mzee Kitego, unavyosema hivyo unakosea. Mimi ile shamba na mdogo wangu ndo tunalitegemea. Shamba lile ndo baba ndo mama. Unavyotaka kutupokonya sisi tunaishi.
Mimi nanisaidia nini hiyo kitu? Eh? Sitaki kujua iko kitu hata siku moja. Sasa nisikilize. Utake usitake, lazima shamba utatoa. Na kama ukikataa na kuua na shamba na miliki mimi. Mbavu wewe.
Wewe unatoka wapi sasa hizi?
Dada, nimetoka hapo bondeni kwa kina Asu.
Unajua huyo Asu anavyoishi maisha na dada yake. Na wewe Asu huyo huyo ndo rafiki yako mkubwa. Maisha yanayoishi Asu na dada yake nimeyashuhudia kwa macho yangu. Sasa na wewe na kuona unavyojipendekeza, na kuona unavyokuwa karibu na yeye, angalia nitakuumiza.
Dada, sasa mimi kosa langu lipi hapo? Si nimetoka tu hapo kwa kina Asu. Kwa dada kama Asu ana tabia zake mbovu, ana tabia zake chafu, kwa na mimi pia naweza kumuiga. Mimi si nimeenda tu kupiga na story. Sasa kosa langu lipi na kuwahi nimewahi kurudi nyumbani? Mimi nini sasa nilichokosea hapo dada eh? Lakini dada, mbona kama upo sawa?
Ni kweli mdogo wangu sipo sawa. Yaani sipo sawa kabisa, sielewi. Yaani uko ndani sijaingia, nimekaa hapa sielewi. Wakati narudi kutoka kwa Mwanaikaya nilikutana na mzee Kitego njiani. Maneno aliyonipa ndio yananikosesha raha. Ameniambia kama tutaendelea kuling'ang'ania lile shamba basi atatuua sisi wote, tena akiwa serious.
Dada, wewe ukaamua nini sasa?
Hakuna nilichoamua, yani sielewi tu mpaka sasa hivi nafanyaje.
Dada, uelewe? Uelewi dada? Nisikilize mimi nikwambie dada. Umeniona mimi? Huyo mzee Kitego mimi simuogopi kwa lolote lile, hata awe na nini, simuogopi. Nitapambana naye mwanzo hadi mwisho. Haiwezekani shamba letu sisi eti yeye ndo akae nalo, sababu siwe ni mzee wa nini, si mzee wa nini, simuogopi. Dada, unajua fika kwamba mimi na wewe tumebaki hao wawili tu, na shamba la bondeni unafahamu kwamba lile ndio tegemezi letu. Ninarudia tena dada, simuogopi, nitapambana naye mwanzo hadi mwisho. Nitajua mwisho wake itakuwaje.
Wewe Unamjua yule mzee vizuri. Wewe uogopi kufa mdogo wangu?
Kufa? Kufa nini dada? Nakwambia dada, kwa mara nyingine tena nitapambana naye. Na kama itatokea mimi nakufa leo hii, basi jua naye pia atanifuata. Shamaliza. Nishakwambia dada.
Wewe
Tena nisikilize vizuri na kwa umakini kabisa. Yaani nakuonya tena kwa mara ya mwisho. Sitakuja tena kukuonya tena. Kwa sababu wewe unaonekana ni kiburi. Kiburi vizuri.
Kwa hiyo nitakusemaje labda? Hivi kwa mfano labda utanifanya nini wewe? Yaani kitu gani ambacho wewe utanifanya mimi mpaka nikuogope? Yaani mtoto wa kiume umekaa kama mtoto wa kike. Siku tumepishana kauli kidogo pale, umetoka tu umeenda kumwambia dada yangu. Sasa kumwambia dada yangu ndio vipi? Ili iweje? Ulifikiri kwamba atanipiga au atanifanya nini?
Wewe unanitusi. Unanitusi mimi wewe? Mimi tena angalia, chunga sana wewe mtoto, anakuambia angalia, chunga sana, sawa bana? Chunga. Hii namba nyingine nitakuchafua chafua wewe.
Kama alishindwa kunifunza mamangu na babangu, wewe ndio utakuwa nani? Kwa uwanga wako unafikiri mimi naogopa?
Mzee Kitego, karibu. Mbona sura yako inaonyesha una hasira sana? Kuna usalama kweli?
Ni kweli mimi nina hasira. Sijakufuata wewe. Mwambie mdogo wako. Kaa naye chini umfunze vizuri. Aache kunifuatilia. Na endapo akinifuatilia nitampoteza duniani.
Hapana mzee wangu. Kwanza naomba umsamehe kwa ajili yangu. Nisamehe mimi. Maana mimi ndo babake, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu kwake. Naomba nisamehe mimi. Pia nakuahidi mzee wangu, nitakaa naye chini, nitazungumza naye. Nitamuonya tena kwa mara ya pili. Naomba mimi unisamehe, msamehe na mdogo wangu. Tafadhali usije kumfanya lolote baya mzee wangu. Niko chini ya miguu yako. Nakuheshimu sana mzee wangu. Naomba tafadhali.
Yaani wewe unaonekana una akili sana. Na mtu ambaye mwenye busara nyingi sana, mwenye hekima. Sasa basi, mwambie kama jinsi nilivyokuambia, aache kunifuatilia. Akiendelea kunifuatilia kama hapo nilivyokuambia, naweza nikampoteza duniani.
Asu mdogo wangu, ni mara ngapi nimekukanya na tabia zako chafu? Mara ngapi nimekwambia usifuatilie mambo ya watu? Hivi kwa nini hutaki kunisikiliza mdogo wangu? Una shida gani lakini kwenye kichwa chako?
Ngonjera tena. Yaani ngonjera tayari zishaanza. Na kila siku nakwambia dada, mimi sihitaji ngonjera zako. Naomba uniache. Kwani vipi haya nini tena? Nini chingine?
Mimi nakuletea wewe ngonjera.
Sawa, tuache yote. Naomba uniambie kilichokusibu mpaka kwenda kwa mzee Kitego, na unajua tabia zake. Kilichokusibu kabisa ni kauli na yule mzee ni nini? Ama ulichokuwa unatafuta kwa yule mzee kitu gani? Humjui tabia zake? Unachokitafuta Asu utakipata.
Kwa hiyo mzee Kitego ndio akakufuata kuja kukuambia. Kwa alijua kwamba wewe akikwambia wewe ndio utanifanya nini, labda ndio utanikatakata mapanga, ndio utanipiga au ndio utanifukuza humu ndani. Eh? Yaani mimi nilijua si jambo gani ulivyokuja hapa na eka eka. Nikajua si umepatwa na nini huko. Si kuna jipya gani? Kumbe na mzee Kitego. Alafu nisikize nikwambie dada. Yule mzee Kitego mimi sijapishana naye kauli. Nimemwambia tu kistaarabu. Laiti ningeamua kupishana naye kauli, yaani yule asingekufuata kukwambia wewe, angekuja na panga mkononi afu anifuate mimi mwenyewe hapa nyumbani.
Chunga kauli zako mdogo wangu. Chunga mdomo wako. Huo mdomo utakuponza. Mdomo utakupeleka pabaya Asu. Na nikwambie kitu cha mwisho. Unaona kama mimi nakuongelea ngonjera eh? Sasa nisikilize. Kitakacho kuja kukukuta kwa yule mzee ama kwa mtu yoyote yule hapa kijijini, kwa hili sitahusika na kitu hata kimoja. Yangu ni hayo tu, ni machache ila yana maana kubwa sana kwako.
Nisikize nikwambie. Mimi nishakuomba msaada wewe. Nishakwambia dada Mwanaikaya nina tatizo hili na hili, naomba unisaidie. Si wewe mwenyewe. Kwanza utakuwa umenisaidia. Maana mimi sitaki kufuatiliwa. Nilishakwambia wewe na maisha yako na mimi ni maisha yangu, kwa sababu nimeshakuwa binti mkubwa na wewe ushakuwa mkubwa. Kila mtu na maisha yake. Ila wewe ndo king'ang'anizi, unaning'ang'ania mimi. Nisikize nikwambie. Mimi mtu yote akinizingua na mimi ninamzingua. Alafu yule mzee Kitego hana chochote. Yaani zaidi ya kujaza tu watu hofu ili mradi watu wamuogope. Sasa mimi simuogopi. Na akiendelea kunifuatilia Asu mimi, atakuletea taarifa kibao hapa nyumbani.
Mwanaikaya? Mwanaikaya?
Nakuja shoga yangu.
Sasa muda wote ndani huko unajilemba nini bwana, tuondoke. Wewe. Nini? Wewe Mwanaikaya? Mwanaikaya mdogo wako. Wewe Asu. Asu.
Asu. Asu. Asu. Asu. Asu mdogo wangu. Asu. Asu.
Habari yako mzee Kitego? Hata kama usiponisikia salamu yangu, ila hapa kwako mimi nimekuja kwa sababu moja tu. Lakini pia jua kwamba ninakuheshimu sana, tena sana tu. Ila samahani kwa hichi ambacho nakwenda kukwambia. Mzee Kitego, nimekuja hapa kwako kwa sababu ya shamba letu la bondeni. Ninaomba utuachie shamba letu. Nadhani unafahamu kama lile shamba ni la wazazi wetu sisi na wametuachia sisi. Sasa wewe kama unataka kutumia njia zako wewe za mkato mkato, sio za kutumia nini, sio nini, kwa taarifa yako mimi sikuogopi. Fanya ufanyavyo, mimi sikuogopi. Ninachokitaka mimi ni haki yetu ya shamba letu. Haiwezekani wewe uje tu ulipotoka huko uje tu uvamie shamba la watu. Ninakufahamu vizuri mzee Kitego. Wewe sio mgeni kwangu. Kwanza kila mtu anakufahamu. Kila mtu anakufahamu. Unachokifanya mzee Kitego unakosea. Usipoachana na hizo kitu, lazima mimi nitapambana na wewe mwanzo hadi mwisho.
Oh. Sawa. Nilifikiri Asu ana kiburi sana, lakini wewe umezidi kuwa na kiburi kuliko Asu. Umepata ujasiri gani wewe mpaka umeamua kuja kwangu kuja kuniambia maneno ya kipumbavu kama hayo, maneno ya kishenzi kama hayo eh? Ugomvi huu itakiwa aje mtu mzima kama dada yako. Usije wewe kikaragosi utaniambia nini mimi nikakuelewa wewe? Mimi ni Mr. Kitego.
Mzee Kitego, nisikilize kwa makini na upate kunielewa.
Kama ulishindwa kuongea na dada yangu akashindwa kukujibu majibu sahihi, mimi nimekuja hapa kwa ajili yake. Nimekuja kumtetea dada yangu pamoja na mimi pia. Unatakiwa ufahamu hilo. Halafu na kingine mzee Kitego, unamwona Asu? Yeye ni yeye, mimi ni mimi. Asu atabaki kuwa Asu na mimi nitabaki kuwa mimi. Alafu nisikilize kwa makini mzee Kitego. Huwezi kuvuka bahari ikiwa hujachoka kuacha fukwe.
Nisikilize. Usijifanye unajua sana kuongea. Na usijifanye sana unajua misemo kuliko sisi wazee wa zamani, wazee wa kale. Hata sisi pia tunajua misemo. Sisi tunaamua kutulia tu. Sasa leo subiri kuonyesha kitu. Wajue kama mimi ni nani.
Kwa hali hii ilofikia tunafanyaje shoga yangu? Tunampeleka hospitali au vipi?
Unaponiona sielewi. Nimempigia simu kaka. Ameniambia nisimpeleke hospitali mpaka yeye afike. Nazidi kuchanganyikiwa. Mdogo wangu ni wa kulala tu. Hajiwezi kwa lolote. Lazima kulala kitandani. Hawezi kunyanyuka afanye lolote. Ni bora hata tulivyokuwa tunabishana kuliko kile ninachokiona ndani.
Pole sana ndugu yangu. Najua hayo yote ni mapito. Ila ipo siku atapona. Mimi wacha niende nyumbani nikaangalie chochote kile. Nikipata nitakuletea. Na gharama zote nitalipa. Maana sisi wote ni ndugu. Siwezi kukutenga wala mimi huwezi kunitenga. Kwa hiyo wewe vumilia, atapona. Maana kaka yako amesema mpaka aje atoe maamuzi. Kama ataenda hospitali, mimi nitakuja kulipa gharama zote.
Nashukuru sana. Nashukuru mashoga zangu. Tuendelee kushikana hivi hivi. Kama mnavyoona kwangu ni mdogo sana. Tumebaki watatu, mimi na mdogo wangu na kakaangu. Mkinitenga mimi, mtakuwa mmeniua. Tushikaneni mkono hivi hivi. Sio kwangu tu, hata kwa mwingine. Tufarijiane. Lakini mimi nawashukuru sana. Ila mgonjwa wangu tu bado. Samahani ni
Mkuu, nimezunguka nyumba yako yote. Nimegundua nyumba wanaisotea. Na wanaisotea kwa sababu kinga ulioiweka ni ya muda mrefu sana. Kwa hiyo wanataka kuharibu kinga ulioiweka ili wafanye ya kwao wanahitaji kufanya.
Ponona nipe mkono kushoto.
Samahani mkuu.
Nisikilize nikwambie mzee Kitego. Taarifa yako kwenye kijiji hiki nimezipata vizuri. Mimi nakupa siku hizi tatu na nataka mdogo wangu kurudi nyumbani. Na kama hajarudi nyumbani mdogo wangu, kitu nitachokuja kukufanya wewe, kijiji kizima utapata habari.
Nisikilize nikwambie wewe. Usinitishe hata kwa lolote. Na uniwezi. Mimi mwenyewe pia nimejipanga, niko vizuri kinyama kishenzi kabisa. Wewe kama nani? Wewe sikapuku tu pangwe, takataka tu wewe.
Nilikupa siku hizi tatu. Sasa ninaanza leo, siku ya kwanza naanza leo. Bado siku hizi mbili. Ikifika siku ya tatu nakuja kumchukua mdogo wangu hapo. Na kitu nitakachokufanyia wewe, kijiji kizima utaniona mimi mbaya.
Uniwezi.
Yaani Kitego sasa hivi, yaani unashindwa kunyoa nywele, unashindwa hata kidevu kuwekeka vizuri. Yaani umevurugwa kweli rafiki yangu. Yaani wewe kweli mtoto mdogo mpaka ile kweli anakubabaisha wewe, ni kakutikisa kidogo tu umetikisika. Ah, kweli umeisha. Mimi nilikwambia Kitego wewe. Wewe uchawi wewe una.
Unajua kwanza mpaka dakika hii mimi sielewi. Unajua sielewi. Yaani mtoto mdogo kama yule mimi ananichifua, ananizeweza mimi. Mimi ni mtu mzima mwana uchawi wangu mkubwa, lakini ananifanya kama uchawi wangu unakuwa mdogo. Yaani kusema kweli hili jambo mimi kwangu lilikuwa gumu sana. Kwa hiyo mimi nachokuomba mama yangu, fanya mambo ili mradi mimi nawe tuungane, tuwe kitu kimoja, tumshambulie yule mpaka mwenye akome yule.
Sasa tuelewane hapa kitu kimoja. Yaani kabla sijakusaidia hapa tuelewane kitu hiki kimoja. Kabla sijakusaidia, uko tayari kwamba uchawi ule wa mwanao ule unipe mimi ili wewe uwe chini yangu?
Hey, mbona hii kama vile mtihani mgumu huo eh?
Mimi sikulazimishi na wala sikupandii. Wewe ukiona vipi basi.
Hebu subiri basi, subiri basi, subiri basi. Subiri basi tuelewane ndugu yangu bwana eh? Mimi na wewe bwana tugombani bwana eh? Eh? Mimi na wewe tugombani. Sawa, mimi nimekubali.
Kwa hiyo umekubali?
Ndio.
Nashukuru kwa hilo. Sasa kama umeshakubali yote, mimi hapa sasa ngoja niende. Alafu mimi nitakuja kwako baadaye, au nikikosa baadaye basi nitakuja kesho. Nitakuja tuje tukae tuzungumze vizuri tupange.
Wewe utanisaidia?
Yaani kweli kabisa mimi nitakusaidia.
Eh? Mimi ndio maana nakukubali sana wewe. Unajua ugomvi wetu mimi na wewe hakuna mtu anaweza kuingilia. Mimi nawe tunamalizana tu chini chini. Au unasemaje wewe?
Unaona?
Eh? Sisi ni magwiji bwana. Eh? Mimi bwana kwa safi.
Yaani wewe mzee Kitego wewe, nilishakuahidi kile utapokutana na mimi na hesabu siku ya pili. Ikifika siku ya tatu nakuja kumchukua mdogo wangu ndani humo, na kitu nitachokufanyia wewe Mungu pia shahidi.
Nisikilize nikwambie. Yaani mimi mwenyewe pia ni mbaya zaidi zaidi ya mabaya yote duniani. Kwenye kijiji wananitambua kabisa kama mimi ndio Mr. Kitego, mchawi gwiji ambaye nimeshindikana.
Nisikilize nikwambie mzee Kitego. Newala huko Tandahimba wananijua mimi ni nani. Mimi Mpoka. Natisha kijijini huko. Sio wewe na uchawi wako. Chawi ndogo ndogo huo, mjinga mkubwa wewe.
Shikamoo Kampoka.
Marahaba. Yaani kitu unachokalia wewe ilibidi akalie huyo mtoto huyo. Na nakwambia kabisa, siku ya tatu nitakunyoa nywele, mjinga mkubwa wewe.
Mjomba, inatakiwa uelewe kwamba ugomvi haukupi heshima, unakupa jina tu kwamba mzee Kitego ni mkorofi.
Vipi Kitego? Mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwangu? Eh? Mimi si nilikwambia nitakuja nyumbani kwako wewe?
Nisikilize bwana. Sawa, mambo sasa hivi yashakuwa hapa. Mimi ni kama hapa, tena kwenda roho kabisa. Sipumui wala nini, wala sisemi vizuri. Ninavyokuambia hivi sasa nakwambia Mpoka amekuja kwangu. Amenipa bonge la binti, amenidharau, amenivua nguo. Mimi Mr. Kitego.
Ah? Lakini sasa Mpoka nani Kitego? Wewe ulitakiwa ungeniambia tokea mapema. Sasa unakuja saa hizi asubuhi asubuhi. Je, kama ungenikuta mimi nafanya mambo yangu humu ndani?
Alafu sasa nisikilize vizuri kitu kingine. Hata mwanangu pia amenitolea maneno ya kebei, ya kidharau. Wangu mwenyewe, mtoto dada yangu, babu. Sasa nachokwambia mimi hapa nataka tumkomeshe ikiwa kama wewe msaada kwangu. Kingine amenichanganya zaidi na zaidi. Kanipa siku tatu. Na leo ni siku ya pili. Ina maana siku ya tatu ananyoma kipara mpumbavu, ananyoma kipara mimi yule. Wewe kabisa yule.
Ndio alivyosema.
Ndio.
Hebu twende tumfuate. Huu ugomvi mimi siwezi kuingilia. Nasema hivi, hapa hali imeshakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi siwezi kabisa mzee Kitego. Tena naomba kabisa mimi usinishirikishe haya mambo.
Sasa hebu naomba nisikilize bwana kwa makini, sawa bwana? Hii swala inatakiwa mimi na wewe tupambane. Hata kama mtu yule hawezekani hiki. Tufanye juu chini tumshinde huyu. Tutakuja kumbuka ni kijiji. Mimi nitambuka, unajua nitambuka mimi wewe. Mimi nitambuka bwana.
Sasa Kitego, mimi nakusaidiaje? Mimi nakusaidiaje? Tumekuja hapa mazingira ya nyumba haionekani. Mimi nakusaidiaje kwa mfano sasa?
Hata kama nyumba haionekani mimi nataka mimi unisaidie.
Sasa tunapambana vipi? Wewe mbona wewe unashindwa kutumia kitu, tunapambana vipi sasa?
Tumshinde huyu.
Tumshinde nyumba hapa haionekani, tunaingia wapi? Mpaka tumshinde? Tutaingia wapi? Tuende kwenye minazi? Nishakwambia hivi, haya mambo mimi siyataki tena na usinishirikishe kabisa mzee Kitego, yaani umalize wewe mwenyewe wewe kama wewe.
Nisikilize nikwambie za Kitego. Mimi nilikwambia uniwezi wewe. Leo nimekuja kumchukua mdogo wangu siku ya tatu hii. Ndio maana nakwambia kila siku uchawi wako wewe mdogo. Na mambo mawili. Kukuua au uwe kijakazi wangu nyumbani kule.
Nilikwambia mjomba, chochote ambacho binadamu anaweza kuhisi na kufikiri basi ni lazima akamilishe pia. Nilikwambia pia, mtaka yote kwa pupa hukosa yote kwa pupa, na litakukuta jambo, na jambo lenyewe ndio hili. Ona sasa, unazalilika mbele ya wanakijiji wote huku ukiwa umemweka mwenzako msukule. Kaka Mpoka, mimi sina radhi na mjomba, na vile vitu vikopo ndani chukua vyote, nenda kavichome moto. Ni heri niende nikaishi kwa amani na mpenzi wangu Mavula.
Nura, nakupa pole kweli. Kwa taarifa ninayokugea, mdogo wako kapata mshtuko. Mwenyezi Mungu kamtanguliza mbele ya haki.